Emmanuel Francis Mungutu ndiye mgeni wetu hii leo katika Sema Nami. Yeye amekuwa msanii wa kuigiza kwa miaka mingi katika runinga. Karibu sana katika Sema Nami,
Asante Profesa.
na labda sema nami kidogo kuhusu asili yako.
Asili yangu mimi ni mzaliwa kutoka Tanga, na katika maisha yangu sana nimekuwa nikilelewa na mambo ya usanii.
Kwa hiyo huu usanii umeanza wewe ukiwa mdogo Tanga ama umelelewa kwingineko?
Usanii niliuanza nikiwa shule Tanga, miaka ya kuanzia 65 mpaka 68, lakini kuanzia mwaka 1978 ndio nilianza kujumuika na mambo ya TV na radio.
Wapi? Naam.
Wakati huo haikuwa Tanzania, lakini ilikuwa Kenya.
Naam. Sasa nini kilicho kufanya ufunge safari kutoka Tanga mpaka Nairobi kuja VOK?
Mimi nilikuja huku kama kwa kuja kumtembelea ndugu yangu. Basi nilipokuja hapa nikawa naangalia vipindi vingi vya television, nikaona kama nitajaribu kupenyeza ujuzi wangu pale, bila shaka ujuzi wangu nitauinua zaidi. Sasa ndio nikajaribu kupenya penya mpaka nikafika KBC, nikakutana na Mama Tofi, mwigizaji wa kale.
Naam.
Walikuwa wakiigiza sinema hizi za TV zilikuwa hazina sauti, walikuwa kwa kuashiria tu. Basi mimi nikamwelezea, nikamwambia mama, mimi pia kama utanikaribisha nitajaribu kufanya kitu. Basi nikaungana na yeye tukawa tunafanya vipindi pale. Sasa kipindi cha kwanza ambacho mimi nilimwandikia kilikuwa kinaitwa Mzee Mkaidi,
Sasa huo ni mwaka 78.
78 79 huko,
Na ukaigiza vipindi kama vipi baadaye?
Vioja Mahakamani, Vitimbi, na Mama Kayai.
Ndio. Wewe ulikuja kuitwa Shindo katika kipindi gani?
Mimi nilikuja kuitwa Shindo katika kipindi cha redio, Lizee la kuhonga honga, nimeshikwa na askari na honga.
Mara nyingine watu wanapomwona mtu anaigiza mambo mabaya kama hivyo, wanafikiri ndivyo yalivyo maisha yake.
Hata wakati fulani nilipokuwa ndani ya basi, mama mmoja alikuja akanivamia, we mzee mbaya sana wewe, wewe unaharibu watoto wa skuli, wewe unauza madawa ya kulevya. Nikaambia mama, taratibu, pole pole, mimi nilikuwa naigiza tu,
Kwa hivyo vipindi ambavyo pamoja na kwamba vinaburudisha vina mafunzo ndani.
vina mafunzo ndani yake.
Aha. Ulikuja vile vile kuitwa Kiroboto.
Basi nilikuja nikaitwa Mr. Kiroboto katika kipindi kingine cha Nation NTV, kilikuwa kikiitwa Kaya Kayaya.
Miaka hiyo yote ya kuigiza, tuseme tangu 78 mpaka lini bado naigiza?
Naigiza siku moja moja kwa sababu sina kipindi maalum mpaka hivi sasa.
Ni nini ndio siri ya mafanikio katika uigizaji huu?
Siri ya mafanikio, kwanza upende ile kazi yako na bidii, na uiheshimu ile kazi na uwaheshimu wale ambao wamekuandika ile kazi.
Matatizo gani umekumbana nayo?
Miongo ya nyuma watu walikuwa wakiona waigizaji tu hawa, watu holela holela hohehahe, kwa sababu wakati ule malipo yalikuwa duni sana. Hata wakati ule miaka ile ya nyuma waweza kukutana na mtu barabarani asema, si ndio yule Mr. Shindo, si ndio yule bwana, maskini we, hata gari hana. Lakini sasa miaka imekwenda mbele, mambo yamebadilika. Sasa hii ni kazi.
Wewe umeweza kukidhi maisha yako kwa kazi hii kwa sasa?
Naweza kukidhi nikiwa nikipata mtiririko wa hii kazi, lakini kwa sababu lazima nichanganye kazi nyingine, kwa sababu sina mtiririko wa hii kazi.
Sasa wewe unataka wanadamu wakukumbuke vipi?
Mimi mwanadamu natakiwa nikumbuke katika vile vipindi nilivyofanya na yale mawaidha nilikuwa nikitoa katika vipindi hivyo, wayashike, na wao pia wajue kwamba hii pia ni kazi.
Kama katika jamii yako namuona mtoto anaelekea mwelekeo huo, tafadhali mpe support.
Asante sana, niruhusu nikuite Shindo na Kiroboto.
Asante. Ndio.
Mpendwa mtazamaji, nimekuwa nikizungumza na Emmanuel Francis Munguto ambaye kwa washabiki wake amekuwa vile vile akijulikana kama Kiroboto au Shindo. Kutoka katikati ya jiji la Nairobi katika Sema Nami, mimi ni Ken Walibora.